Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi almajid بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kukusanyikana kwa ajili ya ibada hii tukufu na siku tukufu ya Yaumul Jumaa. Tunasema alhamdulillah kwa sababu kuna wengi ambao kwamba hawakuweza kuja kwa sababu ya maradhi au mengine, lakini mimi na wewe Mola akatuafikia tukaweza kuhudhuria ibada hii ya Juma. Alhamdulillah. Biidhnillahi alkarim, khutba yetu ya leo tutazungumzia tahrimu at-tashabbuhi bighairi almuslimin, wa haramu wa kujifananisha na wasokuwa Waislamu. Tayib, pengine maudhui haya tushazungumzia kwa miaka ya nyuma, lakini itakuwa ni kama fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ambayo kwamba imekuja zaidi ya mara 30 katika surati Ar-Rahman. Kama wailun yaumaidhin lilmukadhibin imekuja zaidi ya mara 10 katika surati Al-Mursalat. Kisa cha Nabiyullahi Adam kimekaririwa iddatu marati katika Al-Qur'anul Karim. Kisa cha Sayyidina Musa kimeelezewa mara kadhaa katika Al-Qur'anu Al-Karim, kuonesha kwamba saa zingine asbab zikijirudia basi ni dharura yale ambayo kwamba hata kama yashazungumziwa yarejelewe kuzungumziwa tena kwa ajili ya tadhkir. Na huenda pengine uzungumzaji huu ikawa tofautiana na uzungumzaji uliopita, ingawa mada ni ile ile moja. Nakumbuka tushawahi kuyazungumzia haya, lakini kwa munasaba ambao kwamba tuko nao katika wiki hii leo juma mpaka juma, munasaba ambao tuko nao ni munasaba ambao kwamba yatakiwa haya yazungumzwe. A'yad za ghairi almuslimin ni masiku ambayo kwamba ni idi za wasokuwa Waislamu, ni idi zao. Walikulli wijhatin huwa muwalliha, kila mmoja ana ayadi zake na kila mmoja ana jinsi yake ya kufurahi. Lakini je, Waislamu twasema nini kuhusu ayadi kama hizi, na kipengee hasa kushirikiana na wao katika ayadi kama hizi kwa kujifananisha na wasokuwa Waislamu? Tayib, kuna baadhi ya vitu vaonekana ni shay'un basit, yani ni vitu vepesi, ni vitu vidogo. Mtu akamwambia, kwani hii kufanya hivi nini nawe? Kwani kushirikiana nao kuna tatizo gani? Mimi nia yangu si hiyo, lakini kwani nini? Tunayo afkari kama hizi na matatizo kama haya, lakini huwa kuna taathiri kubwa sana yapatikana. Wewe chukulia mfano tu, leo mtu ambaye kwamba si Muislamu, si Muislamu itifakan, watu wote wajua si Muislamu. Leo aje avae kanzu, avae na kofia, aweke na msari kama mimi, wewe utamfasiri vipi yule mtu? Utamfasiri vipi wewe kama Muislamu? Yule si Muislamu, lakini amevaa mavazi ambayo kwamba ni ya Kiislamu, wewe utasema pengine amesilimu huyu bwana, pengine ameingia katika Uislamu, au pengine ameupenda Uislamu, au Mola amtie fahamu angie katika nini? Katika Uislamu.
Haya ni maneno ambayo kwamba yatakupitia katika afkari zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu amejiweka kwenye muonekano wa mtu ambaye kwamba ni Muislamu. Basi hivyo hivyo pindi na wewe leo katika sherehe za ambazo kwamba ni ghairi muslimin, ukachukua maboshori yale ya redi na nyeupe ukavaa mavazi fulani, basi kama ulivyomzungumzia yule alovaa kanzu na si Muislamu, basi wale ambao kwamba si Waislamu lakini umejifananisha na wao, ndivyo watakavyokuzungumzia. Watasema asa pengine naye ameingia katika dini yetu, au tutarajia karibuni naye ataingia katika dini yetu. Hadha huwa almaqayis, vipimo vitakuwa ni namna hii. Wewe ulivyomfikiria na yeye ndivyo atakavyokufikiria. Wewe utaona ni shay'un basit, lakini ni vitu ambavyo kwamba vina taathiri kubwa sana katika jamii. Mtu leo atakete angalie na watoto wake TV pengine ifikie mahala au pengine mavazi ambayo kwamba wameyavaa wale ambao kwamba yuwaangalia mavazi nusu, mtu avae nguo kifua chote kiko wazi, au wewe utaangalia na mtoto mdogo, haelewi nawe, kwani nini, hana neno. Lakini mwisho wa siku akienda dukani atakangua, mwambia mama, nitaka nguo kama ya yule siku ile tukamuona kwenye TV, kama ya actress fulani, kama ya actor fulani. Wewe ulisema haina neno, lakini kumbe ni taathir ambayo kwamba imempata mtoto kama yule. Basi na vile vile kujifananisha na ghairi almuslimin huwa kuna taathiri kubwa ambayo kwamba yapatikana. Leo mtoto mathalan, tupige mifano ili tupate zaidi kuelewa. Leo mtoto avae nguo mathalan, avae nguo za kimpira, avae jazi ya Ronaldo namba 7 mgongoni, avae bukta kama ya Ronaldo, avae buti kama za Ronaldo, soksi kama za Ronaldo, kisha asimame kama vile anavyosimama Ronaldo. Wewe utamtabiri vipi mtoto kama yule? Saa huyu atakuja kuwa player mzuri katika siku za mbeleni. Kwa sababu gani? Kwa sababu maonekano au kwa mavazi ambayo kwamba ameyavaa. Basi na vile vile kujifananisha na wasokuwa Waislamu huwa kuna taathiri kwa wewe mwenye kujifananisha, na pia kuna furaha kubwa kwa wale ambao kwamba umejifananisha na wao. Tahrimu tashabbuhi bighairi almuslimin. Tashabbuh ni mtu an yati alinsanu bima huwa min khasaisihim bihaythu la yusharikuhum fihi ahad. Tashabbuh bighairi almuslimin ni mtu aje na vitu ambavyo kwamba havifanani au vile vitu hakuna anayevitumia isipokuwa ni wao, ghairi almuslimin. Mathalan, kuna mavazi ya kipadri yajulikana, mavazi fulani ya kipadri, kamisi fulani. Wewe pindi ukimwona tu yule mtu husubiri kuambiwa yule mtu ni wa dini gani, moja kwa moja utasema yule mtu si Muislamu. Sasa pindi ukifanya kitu ambacho kwamba moja kwa moja mtu atakufasiri wewe si Muislamu, basi kitu kama kile ni haramu kwa Muislamu kukifanya. Kitu kama kile ni haramu kwa Muislamu kukifanya, kwa sababu yaonekana atashabbuh na wao, kujifananisha na wao. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, tukakujalia tukakuweka katika dini, sharia ya dini, fattabi'ha, basi ifuate dini hiyo hiyo ambayo kwamba tumekuwekea. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate hawa za wale ambao kwamba hawajui. Hii ndiyo nasi ya Qur'an ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuharamisha kujifananisha na wasokuwa Waislamu kimavazi. Kama vazi lavaliwa ni watu wote huwa halina mushkili.
Kama vazi likivaliwa, huyu walivaa Waislamu walivaa na wasokuwa Waislamu walivaa, lile halina mushkili. Lakini vazi ambalo kwamba halivai isipokuwa ambaye kwamba si Muislamu, vazi kama lile itakuwa ni haramu, ambapo kwamba kwa masiku kama haya utampata Muislamu naye amekwenda dukani, amekwenda shopping, amechukua lile boshori la yule sijui baba nani yule, amechukua na yeye amelinunua, amelivaa. Akachukua pengine juba kama lile na yeye akafanyaje? Akalivaa. Akimuuliza jina yuaitwa Ali, jina yuaitwa Umar. Mtu ni Muislamu. Ni makosa kwa nasi ya Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuonesha hatari ya kujifananisha na wasokuwa Waislamu, atuambia kwa hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sa'id al-Khudri, asema latattabi'unna sunana man kana qablakum shibran shibran wa dhira'an dhira'an hatta idha dakhalu hatta law dakhalu juhra dhubbin taba'tumuhum. Asema wallahi mutawafuata au mutazifuata sunna za walokuwa kabla yenu, shibran shibran, shiburi kwa shiburi, wa dhira'an dhiraa, dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dhubbin taba'tumuhum, mpaka lau watakuja kuingia katika shimo la yuru basi mutawafuata. Yani kuile hamu yetu, Mtume asema kule kuwafuata wasokuwa Waislamu, yani kila wanalolifanya wao na sisi tutataka kuigiza. Mtume asema mpaka lau wataingia mahala katika juhra dhubbe, shimo la yuru, tabatumuhum, mutawafuata. Na hadha huwa alwaqi'u almushahad, hii ndiyo hali halisi ambayo kwamba leo tuishi nao. Mtu huona ni fahari kujifananisha na huu ndio uzungu, wazungu wako sampuli hii, ndio hata lau dakhalu juhra dhubbin taba'tumuhum, mpaka lau watakuja kuingia mahala ambapo kwamba kwa wao wenyewe ni madhara, lakini kwa kuwa mumeghurika kwa kule kuwafuata, taba'tumuhum, basi na nyinyi mutawafuata. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume akawauliza masahaba, wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, wawakusudia mayahudi na manasara. Mtume akamwambia faman, ni kina nani hao ambao kwamba, ni kina nani wengine ambao kwamba si hao, na wakusudia kwamba mutawafuata mayahudi na manasara. Wayahudi ni wafuasi wa Saidina Musa na manasara ni wafuasi wa Saidina Isa ambao kwamba Wakristo tunaoishi nao. Sasa Mtume asema mutawafuata hao mpaka watakapoingia katika tundu la yuru, basi mutawafuata. Hatari ya kujifananisha na wasokuwa Waislamu. Kisha Mtume ashatuambia man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote atakayejifananisha na watu basi yule mtu naye ni katika wao. Ukijifananisha na wasokuwa Waislamu basi utaingia katika grupu yao, wa hakadha. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa yeye hamu yake hataki kufanana na wasokuwa Waislamu kwa jambo lolote, hata kama jambo halina madhara, licha haya ambayo kwamba yana taathir, ukivaa mavazi fulani yatakuwa na athari fulani, pengine jambo halina taathiri yoyote, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama jambo maadamu lina mushabaha na ghairul muslimin, basi Mtume halifanyi hilo jambo. Chukua mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuswali wakati wa tului alfajiri, kuchomoza kwa jua, na ndio utaona swala ya alfajiri haina baadia. Amekataza kuswali wakati jua lazama, na ndio utaona swala ya alasiri pia haina nini, haina baadia. Kwa nini? Mtume alipoulizwa kwa nini, asema kwa sababu hizo ni nyakati ambazo kwamba watu huliabudu jua. Kuna watu ibada yao ni wale wanaoabudu jua ni pindi jua likichomoza ndio wakati wa ibada zao, na pindi jua linapozama ndio wakati wa ibada zao. Kwa hiyo sisi tusifanye ibada wakati huo.
Kwa sababu gani? Yuwakimbia ule mushabaha kufana. Tayib, ibada ni wakati wowote, wala si kwamba tukifanya ibada na wao wafanye ibada basi umeshirikiana na wao, la. Lakini kuonesha kwamba mtume hataki kujifananisha au kufanya kitu ambacho kwamba kitakuwa na mushabaha na nani? Na ghairul muslimin. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni vitu saa zingine huja vikaleta taathir na huja vikawatia furaha wasokuwa Waislamu. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Kwani mtume mpaka ikawa saa zote umwomba Mola, ya Rabbi nibadilishie kibula ya Rabbi. Kwa sababu gani? Alikuwa akiswali huelekea Baitul Maqdisi, na Makureishi nao wakiswali huelekea Baitul Maqdisi. Ikawa sasa ni nini? Kumefanana katika kuelekea taban, wala hawamwelekei Mola, lakini mtume wamwelekea Mola, lakini ni mtume ni jambo la mkere, inakuwaje? Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia kibula Mtume sallallahu alayhi wasallam, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonesha kwamba kukimbia kufanana na hawa wasokuwa Waislamu, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abi Huraira asema Mtume asema innal yahuda wan nasara la yasbighun fakhalifuhum, Mayahudi na Manaswara hawatii hina, nyinyi tieni hina. Ndevu Mayahudi, washaona mzungu ametia hina ndevu, yatruku ala bayadhu, ziata kwa ule ule weupe wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa kuwa wao nidhamu yao hawatii hina, basi sisi tutieni nini? Tutieni hina. Fakhalifuhum wa khalifuni. Ndio utaona ni sunna mtu ndevu kuzitia hina. Mtume ameiweka kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutofautiana na wasokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake asema khalifu lyahud, watatofautianeni na Mayahud, fa innahum au khalifu almushrikin wawaffiru lihya wa akhifu alshawarib, tofautianeni na mushrikin. Wao mushrikin bimaana alyahud, wao yahufuna shawarib, hizi shawarib masharubu haya huyawata, kisha ndevu wakazinyoa. Kama tunavyoona pangine maadui wa Kihindi ala sabili almithal, utaona hizi ndevu za hapa wao ndio huziwata, lakini hapa ni balbu, hapa ni kipara. Mtume asema khalifum, sisi twendeni kinyume na wao. Ndio utapata ni sunna mtu kuwata ndevu, lakini si sunna mtu kuziwata masharubu nyele za hapa. Sunna hizi zapunguzwa, haziatwe nyingi, lakini ndevu zatakiwa ziatwe. Kila ukiziata ni uzuri zaidi. Kwa sababu gani? Khalifu almushrikin, ndio lengo la Mtume, tutofautianeni na kina nani? Na mushrikin. Lakini leo maalasaf utapata mtu pengine ni Muislamu, lakini tuenda kinyume. Utapata Muislamu yeye ndevu za hapa ndio huziwata, kisha hapa akazinyoa. Ndio hiyo la tattabi'unna sunana man kana qablakum, anataka niwe kama fulani mpaka kwenye kuweka ndevu. Lakini kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallama ametaka tutofautiane na watu kama wale khalifu alyahud au khalifu almushrikin, tofautianeni na mushrikin. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufunga yaumi Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zatuambia amekuja Madina akawapata Mayahudi wafunga yaumi Ashura. Mtume akauliza, kwa nini mwaifunga yaumi Ashura? Wakamwambia hii ni siku ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwokoa Musa na vitimbi vya Firaun. Mtume akamwambia nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyamihi, akaifunga Mtume ile siku, kisha watu akawaamrisha na watu wafunge, ikawa yafungwa yaumi Ashura. Mtume akasikia tetesi kwamba Mayahudi wasema kwamba Mtume amewafuata wao. Habari zikamfikia Mtume, Mtume akasema la in ishtu alqabil la asumanna alyawma qablahu au alyawma Baadahu, nikiishi siku za mbeleni nitafunga na siku moja kabla yake au na siku moja baada yake. Ndio ukaona leo kuna Tasua na Ashura. Asili ni Ashura, lakini Mtume aliiongeza Tasua yaumu tasia kwa sababu ya kutofautiana na ghairul muslimin. Sasa hizi ni shawahid ambazo kwamba twaziona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza uharamu wa kujifananisha na wasokuwa Waislamu, na tumemuona Mtume amefanya mambo ambayo kwamba pengine ni vitu adi, ni vitu vya kawaida, lakini Mtume amevibadilisha. Kwa sababu gani? Ipatikane mukhalafatul yahud. Sasa tuje kwetu sisi maashira almuslimin, sisi leo ni kinyume, twafanya vitu ambavyo kwamba twawatia furaha wao, twafanya vitu ambavyo kwamba twajifananisha na wao, wakati Mtume amesisitiza tusijifananishe na wao. Taban kuvaa boshori si mboshori tu, si nini, si ni boshori tu, lakini ni mushabaha na ghairul muslimin, na Mtume amekataza. Twayazungumzia haya kwa sababu masiku ama wiki ambayo kwamba tuko nayo pengine kuanzia kesho ndio hali ambayo kwamba itakuwa tuko nayo. Ni haramu kwa Muislamu kujifananisha na wasokuwa Waislamu. Ukijifananisha jua wapata dhambi, ukijifananisha jua umeikhalifu Qur'ani. Qur'ani imesema tusijifananishe, wewe ukajifananisha. Ukijifananisha kwa kuvaa mavazi yao kwa mambo mengine, basi umefanya vitu ambavyo kwamba Mtume alikuwa akisisitiza tusijifananishe na wao. Mola tuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.